Vibaya aje?
Sijamtukana na sijamwa. Wewe umekuwa uko na evidence. Uko na toa.
Eh.
Kwa nini unatudanganya?
Toa evidence na uweke mpaka mbele ya Mungu hapa.
Kwa nini unatudanganya?
Unaona hapa kama kungekuwa na wale waombaji wale wa Uislamu na si ati wayuko wale wanasomeanga mtu Qur'an. Wallahi Mungu moja ungeona.
Kwa nini mnaingiza maneno mingi na Korani na Mungu ama nini?
Nione nini? Ungeona huyo mtu wa Qur'an wallahi, huyo mtu mwenye wa kidole hivi.
Ngoja ngoja nikuulize, umetuambia hauna pesa, nimechange pesa zangu M-Pesa, nimekulipia limousine, simu yako umerudishiwa, umechomoka, umefanya ndio hii shopping mko nayo na karatasi. Kwa hivyo ulitaka nigharamie kila kitu?
Ulizaa ulelewe na wamama?
Si vizuri, si vizuri. Tangu jana nimejisacrifice, ona paper bag imejaa vitu, ile na ile ingine, na umesema hauna ya kulipa hadi limousine. Sasa hii unatudanganya ni mtu
Na ndio nimewaambia ni mtu, na kama mwezi amini ni mtu obvious, nilisema kitu yenye nitasema, usipoamini achana naye, ukiamini sawa.
yuko wapi? Huyo amekubaia yuko wapi?
Ndio nimekuambia unaweza mngojea Junior anakuja na gari mpaka hapa na
Si
Lete namba nimpigie, lete namba nimpigie.
umuulize.
Ha? Lete namba nimpigie.
Unaweza mngojea hapa akikuja kunichukua umpige, simpigie mpaka afike hapa.
Si wewe unampigia, mimi ndiye nampigia.
Mimi sitaki stress mingi, niko na stress na sitaki stress mingi.
Kwa hivyo wewe ni mrude, you are still rude.
Niko na stress nimekuondokea kwako.
And remember kuna kesho mama, unasikia?
Ndio nimekuambia nimekuondokea huko naongea.
Kuna kesho, kuna kesho.
Sasa si nimetoka huko juu bado umenifuata barabara, mnataka tu drama kwa barabara sasa. Ni drama mnataka kwa barabara.
Sijakufuata drama, wewe umekuja ukaacha bagi hapa kwa mlango, ukaenda kufanya shopping na ulikuwa umesema hauna chochote.
Eh, tu nilikuwa nimeenda kuchukua huko. Na sasa nilikuwa na
Mimi hawa watoto wako hawa wawili nimekuangalilia vizuri, na Mungu tu aliye juu alinde tu hawa watoto. Bes, Mungu awalinde na awabariki, wasikai pitia hii maisha wewe unawapitisha.
hata mimi naombea Mungu, hata mimi naambia Mungu, Mungu usinibariki mimi na watoto wangu. Hata mimi nasemanga Mungu asikubariki.
Na hiyo uongo umeipitia, kumbuka kuna kesho mama.
Wewe si muongo.
Kumbuka kuna kesho.
Wewe si muongo, hujaiongea uongo.
Mimi sijasema uongo, nimesema naongeaga uongo, lakini kuna uongo ingine haina benefit.
Ah ah, ndio nasema hata sasa hujaisema uongo. Haya. Ndio nimesema no one is perfect.
Of course, but why you said you don't have money na after kutoka kwangu ona shopping.
Na ndio nimesema sina. Huyu mshopping huyu msichana mbele ya Mungu ameniambia na si ndio nimewambia kama mnamtaka mkae hapo Mungu.
Yuko wapi? Hakuna mtu unakuja.
Hakuna mtu anakuja, nyinyi mko na uhakika gani hakuna mtu anakuja?
Lete namba tumpigie.
Mbona mnatuwekea vitu zenye hamjui? Mimi sitaki mahasira na sitaki mahasira. Zenye niko nayo imenitosha.
Mashallah.
Kama mtaki kunisaidia mkae. Ah,
Tena unataka kusaidiwa?
Usaidiwe mashallah.
Tena unataka kusaidiwa?
kama kenye kunisaidia
Mashallah.
Hey, mashallah.
imetosha, si lazima muachane na mimi, muache kushinda mkinifuata fuata. Eh.
Mashallah, tunakufuata uko na
Mashallah,
Kwani
nini?
mashallah.
mnajiona aje?
Tena usaidiwe tena?
Sitaki kusaidiwa na nyinyi. Mwacha mimi kwenda
Mashallah.
Hey, si ni wewe umesema?
kwenye nasaidiwa na naenda kwingine.
Si ni wewe umesema?
Unaenda kwingine, kumbe hata kile kile anakujua, amekuanika kwa group.
Na ndio nimekuambia ni mke mwenza. Ehe.
Oh.
Ni bibi mwenza, tumekula naye makende moja, hata anaweza nianika vile anataka juu tumeshia naye makende moja. Bas kalas, hiyo ndio kuuliza na sijaficha, na mimi sifichangi mtu kama alinisaidia, mtu kama alinikosea, uongo sijaificha.
Okay. Haya, sasa mimi nimekusaidia ama nimekukosea? Hapo unayajibu. Mimi nimekusaidia, nimekukosea?
Sijasema umenikosea wala sijasema unini, sijakataa.
Hey, hey.
Mkasikia ukweli, si nyinyi mlinitomba mkanitia mimba. Hamjui nilipataje hiyo mimba. Sawa. Na you can't fight me because of that. Huwezi pigana na mimi kwa sababu because you'll never win. Huwezi ukaniwin mimi bwana. Hata ukikuja na njia gani, mimi niko hapa nakusubiri. Nitakutandika kweli kweli. You cannot win me. Acha nikwambie. Huwezi tumia hiyo kunipigia kelele hapa. Kwani mimi ndo mtu wa kwanza kuua? Hata wengine kwenu mliua ndo mkakuja Saudia. Eh? Generation yenu imeshinda kuua watu, damu zinawaandama, mnatembea na damu za watu kwa mikono zenu. Mikono zenu chafu. Kila Kenya mnashika kinakufa. As generation yenu ilishinda kuua, mnakuja kuniambia hapa niliua. Umanioko nyinyi. Kwendeni huko. Si nyinyi mlinitomba mkanipea mimba. Get out to hell with you, idiots. Sasa nikwambie wewe umbwa, wewe takataka mwenye umepotea njia wewe, sijui ulikuwa unaelekea wapi ukapata huku watu wanatukana Stella ukasema upitie hapo umalizie hapa stress zako, mjinga mjinga mpumbavu wewe. Sikiza kwa taarifa zako. Kila mtu mnanihubiria yeye niliua mtoto, yeye nilitoa mtoto. Yes, I did it. Fine. Kama uko na koti utanipeleka, nipeleke sasa. Aya, nipeleke. Si hivyo ndio mnataka msikie? Yes, I did it. And mimi si wa kwanza na wa mwisho. Hata leo kuna wenye wametoa wametupa chooni, kuna wenye wamezika. And so what? Kwani nyinyi mnaona kama hiyo ni kitu kubwa sana? Mna mbingu yenu mtanipeleka ndio mnashinda kuniambia mtoto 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 mtoto. Ah, si mkatombwe mkatombwe mkashika mimba mkakunie wenu, mkawalee kama nyinyi mna uwezo, si mkunie wenu, hata mzizae wakunieni. Umanyoko nyinyi. Makuma za mama yenu. Wewe ulikuwa unapita ukienda hapa na mazoezi zako, ukaona upitie hapa ukuje umalizie kwangu. Nani alikwambia niko hapa kubeba shida za watu? Nani alikwambia mimi niko hapa kusolve stress za watu zenye wamekuwa nazo the whole day? Fool idiot. Kwenda huko, peleka huko stress zako. Kumbavu mjinga wewe. Unakuja kupweka hapa. Unaongea ni kama umemeza sijui nini. Peleka huko sauti yako mbaya kama dramu ya Wahindi huko. Nikwambie wewe umbwa, wewe takataka mwenye umepotea njia wewe, sijui ulikuwa unaelekea wapi ukapata huku watu wanatukana Stella ukasema upitie hapo umalizie hapa stress zako, mjinga mjinga mpumbavu wewe. Sikiza kwa taarifa zako. Kila mtu mnanihubiria yeye niliua mtoto, yeye nilitoa mtoto. Yes, I did it. Fine.
Kama uko na koti utanipeleka, nipeleke sasa. Aya, nipeleke. Si hivyo ndio mnataka msikie? Yes, I did it. And mtu mwenye anaweza ni question mtoto wangu alienda wapi, nini ilikula mtoto wangu, is only God. The second person ni mwanaume mwenye nilitombana na yeye akanitia mimba. Lakini kama hawa watu wawili hawawezi ni charge, who are you? Who are you to question me then? Kama hawa watu wawili hawawezi ni charge, kama hawa watu wawili wanajua what happened, who are you to charge me? Who are you to preach here the child of 8 months, 8 months? What is 8 months? To hell with you stupid people. Ona wakumbavu wenye hawana kazi ya kufanya, maumbwa nyie. Haya, kama hawa watu wawili peke yao ndio mtu anaweza ni question nikamsikiza, sawa? Lakini nyinyi matakataka, maumbwa nyinyi, takataka kasia. Pelekeni huko ujinga wenu. Ati mwangalia kila mtu anakuja, mtoto wa miezi 8, mtoto wa miezi 8. For your information, there is only God and the man who give me the pregnancy. Okay? Na kama huyo bado ananiongelesha, kama bado ni mwanaume wangu, anaweza nitomba nikashika mimba nyingine nikamzalia, then you are nothing. You are nothing but a dog. You are nothing but a donkey. To hell with you. To hell with you. Fools.
Okay, sawa, asante mama. Hata sisi tunatoa.
Sasa nikwambie wewe umbwa, wewe takataka mwenye umepotea njia wewe, sijui ulikuwa unaelekea wapi ukapata huku watu
Huyo ni mimi natusiwa hivyo. Hiyo matusi ni yangu sasa. Sasa huyo ni mimi. Huyo ni mimi.
wanatukana Stella ukasema upitie hapa umalizie hapa stress zako, mjinga, mjinga mpumbavu wewe. Sikiza kwa taarifa zako. Kila mtu mnanihubiria yeye niliua mtoto, yeye nilitoa mtoto. Yes, I did it. Fine. Kama uko na koti utanipeleka, nipeleke sasa. Aya, nipeleke.
Sasa after kutoa hii mimba, utakemboi mpaka huko Ghana ukaolewe huko. Utakemboi mpaka huko Ghana. Jua mkikemboi mkitoka kwa contract mtafikiria mtakemboi mpaka mfike mbinguni. Utakemboi mpaka Ghana. Sababu umetoa uonekane mtoto uolewe. Utakemboi mpaka Ghana.
Si hivyo ndo mnataka msikie? Yes, I did it. And mimi si wa kwanza na wa mwisho. Hata leo kuna wenye wametoa wametupa chooni, kuna wenye wamezika. And so what? Kwani nyinyi mnaona kama hiyo ni kitu kubwa sana? Mna mpingo yenu mtanipeleka, ndo mnashinda kuniambia mtoto mtoto
Lakini si una roho. Una roho kabisa. Utoe mimba, mtoto atoke akiwa hai, uchukue Clorox, umumwagie, alafu uangalie vile kanakufa. Na macho yako una watch hivi tu kakikufa. Si una roho mwanamke? Aki una roho, hey, una roho nani? Una roho kweli.
mtoto mtoto. Ah, si mkatombwe mkatombwe mkashika mimba mkakunie wenu mkawalee kama nyinyi mna uwezo, si mkunie wenu, hata mzizae wakunieni kumanyoko nyinyi makuma za mama yenu. Wewe ulikuwa unapita ukienda hapa na mastress zako ukaona upitie hapa ukuje umalizie kwangu. Nani alikwambia niko hapa kubeba shida za watu? Nani alikwambia mimi niko hapa kusolve stress za watu zenye wamekuwa nazo the whole day? Fool idiot. Kwenda huko, peleka huko stress zako.
We nyamaza. Kuona huyo mtoto si ati ni kumaliza stress, ni kuongeza watu stress. Kwa sababu siku hizi watu mnaua ni kama mnaua kuku na mnaua na hamkuli. Unaua unatupa. Si hata ungechinja upike ukule ndio utustue vizuri.
Kumbavu mjinga wewe. Unakuja kupweka hapa ng'ang'ang'ang'ang'ang'anga, unaongea ni kama umemeza sijui nini.
Ongeleza vibaya aje?
Sijamtukana na sijamwa. Wewe umekuwa uko na evidence. Uko na toa.
Eh.
Kwa nini unatudanganya?
Toa hiyo evidence na uweke mpaka mbele ya Mungu hapa.
Kwa nini unatudanganya?
Unaona hapa kama kungekuwa na wale waombaji wale wa Uislamu na si ati wayuko wale wanasomeanga mtu Quran. Wallahi Mungu moja ungeona.
Kwa nini mnaingisha maneno mingi na Korani na Mungu ama nini?
Nione nini? Ungeona huyo mtu wa Quran wallahi, huyo mtu mwenye wa kidole hivi.
Ngoja ngoja nikuulize, umetuambia hauna pesa, nimechange pesa zangu M-Pesa, nimekulipia limousine, simu yako umerudishiwa, umechomoka, umefanya ndio hii shopping mko nayo na karatasi. Kwa hivyo ulitaka nigharamie kila kitu?
Ulizaa ulelewe na wamama?
Si vizuri, si vizuri. Tangu jana nimejisacrifice, ona paper bag imejaa vitu ile na ile ingine, na umesema huna ya kulipa hadi limousine. Sasa hii unatudanganya ni mtu
Na ndio nimewaambia ni mtu, na kama mwezi amini ni mtu obvious, nilisema kitu yenye nitasema, usipoamini achana naye, ukiamini sawa.
yuko wapi? Huyo amekubaia yuko wapi?
Ndio nimekuambia unaweza mngojea Junior anakuja na gari mpaka hapa na
Si
Lete namba nimpigie, lete namba nimpigie.
umuulize.
Ha?
Lete namba nimpigie.
Unaweza mngojea hapa akikuja kunichukua mpigie, simpigie mpaka afike hapa.
Si wewe unampigia, mimi ndiye nampigia.
Mimi sitaki stress mingi. Niko na stress na sitaki stress mingi.
Kwa hivyo wewe ni mrude, you are still rude.
Niko na stress na nimekuondokea kwako.
And remember kuna kesho mama, unasikia?
Ndio nimekwambia nimekuondokea kwako naongea.
Kuna kesho, kuna kesho.
Sasa si nimetoka huko juu bado umenifuata barabara, mnataka tu drama kwa barabara sasa. Ni drama mnataka kwa barabara.
Sijakufuata drama, wewe umekuja ukaacha bagi hapa kwa mlango, ukaenda kufanya shopping na ulikuwa umesema hauna chochote.
Juu nilikuwa nimeenda kuchukua huko. Na sasa nilikuwa na
Mimi hawa watoto wako hawa wawili nimekuangalilia vizuri, na Mungu tu aliye juu alinde tu hawa watoto. Bes, Mungu awalinde na awabariki.
hata mimi naombea Mungu, hata mimi naombea Mungu. Mungu asinibariki mimi nataka watoto wangu.
Wasikaipitia hii maisha wewe unawapitisha.
Hata mimi nasemanga Mungu asikubariki.
Na hiyo uongo umeipitia, kumbuka kuna kesho mama.
Wewe si mwongo.
Kumbuka kuna kesho.
Wewe si mwongo, hujaiongea uongo.
Mimi sijasema uongo, nimesema naongeaga uongo, lakini kuna uongo ingine haina benefit.
Ndio nasema hata sasa hujaisema uongo. Haya. Ndio nimesema no one is perfect.
Of course, but why you said you don't have money na after kutoka kwangu ona shopping.
Na ndio nimesema bag sina. Huyu mshopping huyu msichana mbele ya Mungu ameongea.
Yuko wapi?
Wapi?
Hakuna mtu unakuja.
Na si ndio nimewaambia kama mnamtaka mkae hapo Mungu. Hakuna mtu anakuja, nyinyi mko na uhakika gani hakuna mtu anakuja?
Lete namba tumpigie.
Mbona mnajiwekea vitu zenye hamjui? Mimi sitaki mahasira na sitaki mahasira. Zenye niko nayo imenitosha.
Mashallah.
Kama mtaki kunisaidia mkae.
Tena unataka kusaidiwa?
Iwe mashallah.
Tena unataka kusaidiwa?
Kama venye nimesaidia
Mashallah.
Hey, mashallah.
imetosha, si lazima muachane na mimi, muache kushinda mkinifuata fuata.
Mashallah, tunakufuata uko na
Mashallah,
Mbona mnajiona
nini?
mashallah.
aje?
Tena usaidiwe tena?
Sitaki kusaidiwa na nyinyi. Mwacha mimi kwenda
Mashallah.
Hey, si ni wewe umesema?
penye nasaidia na naenda kwingine.
Si ni wewe umesema?
Unaenda kwingine, kumbe hata kile anakujua, amekuanika kwa group.
Na ndio nimekuambia ni mke mwenza.
Oh.
Ni bibi mwenza, tumekula naye makende moja, hata anaweza nianika vile anataka juu tumeshia naye makende moja. Bas kalas, hiyo ndio kuhusu na sijaficha, na mimi sifichangi mtu kama alinisaidia, mtu kama alinikosea, uongo sijaificha.
Okay. Haya, sasa mimi nimekusaidia ama nimekukosea? Hapo unajibu. Mimi nimekusaidia, nimekukosea?
Sijasema umenikosea wala sijasema unini, sijakataa.
Hey, hey.